Jina langu ni Chevawe Mberesero, mwenyekiti wa DART SACCOS Limited.
Kwa majina naitwa Christopher Salvatore Mabada, ni mwenyekiti msaidizi wa DART SACCOS Limited.
DART SACCOS ilianza mwaka huu Mei tarehe 30 ambapo ilisajiliwa rasmi, lakini historia fupi, DART SACCOS inatokana na mfuko wa watumishi wa DART unaojulikana kama DART Social Fund. Watumishi wa DART walikuwa na mfuko wao ambapo walikuwa wanachangia fedha mbalimbali kwa ajili ya kushirikiana katika shida na raha. Wakati watumishi wa DART tukiwa katika kikao kupitisha maazimio mbalimbali katika chama chetu cha DART Social Fund, tuliazimia kwa pamoja tukishirikiana na mtendaji mkuu wa DART Dr. Edwin Mhede ambaye ni baba mlezi wa DART Social Fund kupanua wigo wa chama chetu cha DART Social Fund kuwa chama kikubwa, na tukaona tuanzishe DART SACCOS ambayo itawasaidia watumishi kujikwamua kiuchumi na kijamii. Na tangu tulivyoazimia kuanzisha DART SACCOS Limited tulifanyia kazi na tarehe 30 Mei 2023 tuliweza kusajiliwa rasmi, na mpaka sasa ndo unaona tuna DART Savings and Credit Cooperative Society Limited.
Lengo kuu la kuanzisha DART SACCOS ni kuwawezesha wanachama kujikwamua kwenye masuala ya kiuchumi na kijamii kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za vyama vya ushirika.
Mpaka sasa DART SACCOS Limited ina wanachama 88 ambao ni watumishi wa DART.
Mtumishi yote wa umma anaweza kuwa mwanachama wa DART SACCOS, ila kuna vigezo na masharti ambavyo wanatakiwa kuvitimiza ili aweze kujiunga na chama chetu, ila ni SACCOS ambayo iko open kwa watumishi wote wa umma.
Kwa upande wa wafanyabiashara tunalenga transportation industry. Kwa hiyo wale ambao ni wawekezaji katika mambo ya usafirishaji, tunafikiria namna ambayo wanaweza kuwekeza kwenye mfuko wa DART SACCOS Limited na mwisho wa mwaka wakaweza kupata faida kutokana na biashara iliyofanyika kupitia kukopeshana na kulipa ile mikopo. Kwa maana hiyo bado tunafikiria namna ya kuiweka ili tuweze kualika wawekezaji mbalimbali waweze kuingia na kuwekeza fedha zao na waweze kupata faida kupitia amana walizotuwekea katika mfuko wetu wa DART SACCOS Limited. Mafanikio tuliofikia mpaka sasa ni mafanikio makubwa. Kwanza, watumishi wameweza kuraise mtaji mkubwa sana ambao tofauti na matarajio yetu tuliokuwa tunategemea. Kwa mfano, mpaka sasa watumishi ambao ni memba wa DART SACCOS Limited, kila mtumishi ana hisa 20. Hisa 20, hisa moja na thamani ya shilingi 50,000. Utaona hiyo tabia ambayo mwanachama amejijengea kuweza kujiwekea akiba, na ni kwa muda mchache tu naweza kusema kila mwanachama ameweza kununua hisa 20. Na vile vile wanachama wanategemea wanaruhusiwa kukopa mikopo mbalimbali. Tunao mikopo mbalimbali, tuna mkopo wa dharura, tuna mkopo wa elimu, tuna mkopo wa maendeleo, tuna mikopo mbalimbali. Naweza nikatoa mfano, kwa mfano huo mkopo wa dharura ambao tumeupa jina la mkopo Hakuna Makasiriko. Mtumishi yoyote anaruhusiwa kukopa milioni 1 na atapata huo mkopo ndani ya dakika 20 na ataruhusiwa kurudisha ndani ya mwezi mmoja, na hii itamsaidia mtumishi kama ana shida yake ndogo akaitatua haraka na akafanya kazi ofisini bila stress yoyote, bila makasiriko yoyote.
Vile vile tunaweza kutumeanisha mkopo wa elimu kwa watumishi wanachama wa DART SACCOS. Kwa mtumishi kama anataka kumsomesha mwanafamilia au anataka kusoma yeye mwenyewe, anaweza kupata mkopo wa elimu. Lakini vile vile tuna mkopo wa biashara, kama mtumishi au mwanachama anataka kuanzisha biashara yoyote ile, Anakuja DART SACCOS, anakuja na vielelezo, basi tutaweza kumpatia mkopo wa biashara. Lakini vile vile tuna mkopo wa maendeleo. Mwanachama yoyote wa DART SACCOS anaweza kuja akachukua kiasi cha pesa kulingana anachokitaka, hakizidi milioni 10. Kwa hiyo ni kuanzia shilingi 500,000 mpaka milioni 10 kwa ajili ya shughuli ya maendeleo.
Ninatoa wito kwa watumishi wenzangu wa umma na pia watumishi wa DART ambao wako kwenye mfuko wa SACCOS Limited, tuendelee kutunisha mfuko wetu wa DART SACCOS Limited kwa kununua hisa kwa kiwango cha juu, na faida tutakayopata kubwa sana ni kupata mkopo kwa bei nafuu. Fikiria, unaweza ukapata mkopo mkubwa wa milioni 10 kwa riba ya 0.83. Can you imagine hiyo faida utaipata wapi? Kwa hiyo kuna faida nyingi pia. Kuna gawio mwisho wa mwaka, ile riba iliyopatikana kipindi cha kukopeshana, mwanachama yoyote atawajibika kupata gawio kutokana na hisa alizonunua. Kwa hiyo nitoe wito kwa watumishi wa umma ambao sio memba wa DART SACCOS, niwakaribisha katika chama chetu ili waweze kuweka hisa, kununua hisa na kuweza kukopa kwa gharama nafuu. Na pia kwa watumishi wa DART ambao tayari ni memba wa DART SACCOS, waendelee kutunisha mfuko ili waweze kukopa kwa gharama nafuu kadri tunavyoenda na kutumia mikopo yao kwa busara huku wakiilipa kama inavyotakiwa.
Karibuni DART SACCOS jamani.
DART SACCOS, success forever.